Tumeonyesha pia umuhimu wa kukuwa na collaboration kati ya population makushi mbalimbali na ba autorité, notamment ma service ya DGM, service ya renseignement, PNC, FARDC, pia kukuwa aussi na ile tunaita capacité ya kudénoncer na kutafuta mapreuve kwa ajili ya kusaidia ma service de sécurité kupata ma information, kwa maana sécurité ni affaire ya kila mtu. Inabidi sisi population, donc jeunesse, femme, homme, sisi wote tuparticipe kwa ajili ya kuboresha amani muvile na territoire yetu ya Uvira.
Na ni namna gani watu wanaweza kujilinda ili adui asipate kuingia hapa tarafani Uvira?
Kuna namna mingi ya kujilinda. Namna ya kwanza ni kuongeza collaboration kati ya population na maservice mbalimbali ya sécurité, ni kudénoncer wakati ya suspect, ni pia kuepukana na mambo ya ukabila, mambo ya chuki kati yetu, na kuendelea pia kucollaborer na wajeshi wetu wa FARDC.
Na
Kwa mwisho, mlichukua mbinu gani?
Mbinu ambayo tulichukua ni kusaidia sisi wote population ambayo kuparticiper katika hii activité kuendelea kufanya masensibilisation na kuanza kukuwa na matendo bora kwa ajili ya uzalendo na kukuwa pia partisan wa sécurité mu Uvira yetu territoire na mu Uvira ville, na kuacha ile maantivaleurs yote ambayo inafanya ya kwamba tuwe na usalama mdogo katika ville na territoire yetu ya Uvira.
Neno lako la mwisho.
Neno ya mwisho ni kuomba population ya Uvira ville territoire ijue ya kwamba sécurité ni affaire ya sisi wote, haiko affaire tu ya maservice de sécurité, haiko affaire tu ya maire de la ville. Sisi population ya Uvira, vijana, wa mama, wa baba, wa kaka, tunaweza pia kuchangia katika sécurité yetu kwa kudénoncer mamali yote, kwa kudécourager ma antivaleurs, pia kwa kuleta ile tunaita collaboration communautaire kati ya makabila mbalimbali, kati ya vijana na wazee, kati ya maservice de l'État, na kusaidia pia nchi yetu ya Kongo kukuwa na usalama wa kudumu.
Lengo ya hii kikao ya leo tulikuwa nazungumza kuhusu usalama ndani ya mafrontières yetu, non seulement hapa Kuvira, na ku niveau pia ya Fizi na ku niveau ya plaine ya Ruzizi.
Malengo ni nini?
Lengo ya hii kikao ilikuwa tulikuwa nazungumza kuhusu usalama, gisi gani tunapaswa kukamata usalama ndani ya mgini yetu. Leo tunakuta ya kwamba ndani ya frontière kunaonekana malégèreté ko fulani fulani, na unakuta kuna watu ambao wanaingia au yule ule mtu identité yake ko yae, au yeye ni mtu anaenda wapi, anakia fanya nini tusa. Alors tukapenda tuongee tufanye hiyo kikao, tunaitisha batu yote, tuliitisha ba motard, tuliitisha ba mama be banaisha ndani ya mafrontière, ba motard be banaenda ku niveau ya Fizi, be banaendaka ku niveau ya plaine, kusudi tubasensibiliser comment est-ce que tunaweza kamata sécurité ya mgini yetu, comment est-ce que tunaweza dénoncer wakati tunaona kitu kibaya kinaingia katika mgini yetu. Non seulement bale, tuliita pia ba chef d'avenue na ba chef de quartier. Juu tunaona mgeni anaweza kuya anaingia ndani ya quartier, lakini hatujue identité yake ni nani, anatokea wapi, eske anaeleza mikanda yake yote kwa anatokea, anafanya kazi gani. Jua nini, tuangalie comment est-ce que tunaweza combattre ule ennemi, na tunajua kwamba contexte ambayo tuko na vivre, tuko katika vita, na vita sio kwenda tu ukamata silaha uende pigana, na hata kudénoncer kitu kibaya no pia ni kupigana pia na adui.
Ni mbinu gani ambazo mlifikiria kuchukua ili amani na umoja watu waweze kuelewana, mlikwenda kuchukua?
Mbinu ambayo tulikamata, tulisema ya kwamba kila mtu akamate responsabilité yake katika kazi ambayo anafanya. Kama wako mpasho habari, inabidi kutafuta information, na wakati unatafuta information, tafuta information ambayo wanasema information iko vrai. Et en français on dit ni information mafia nyoko factuel yenye uko nao si na unajua wakati na unajua inatokea fasi fulani. Na tunasema kwa motard, wakati unakamata unabeba mtu, inabidi kujua pia anwani ya ule mtu, na kama kuna habari kuko ma structure ambayo iko pale unaweza kufikisha ile habari. Sasa unaweza kufikisha kati ya ANR na kufikisha kula polisi, konjo batayua gisi gani bataamener ma enquête par rapport ya ule mtu.
Neno lako lingine kwa raia yote ya Uvira ni lipi?
Neno yetu sa vile structure ya Géo Media tunasema ya kwamba tuwe watu ambao Tunapasha kudénoncer kibaya ambayo tunaona katika mgini. Wakati tunaona kitu akiendeke, wakati tunaona hii vitu tunaona hapa kwa mouvement mbaya fasi fulani, sema mbele wakati bakuu waangalie gisi gani panaweza kufuatilia ile kitu kusudi tuye gisi gani tunaweza kupinga adui ndani ya mgini yetu ya Uvira.
Ujumbe.
Ujumbe ya mwisho ni kwamba watoto wa Uvira tufungue macho, tukuwe ba gardien ya mugini, tukuwe ba sentinelle ya mugini yetu Uvira. Sentinelle ni mtu mwenye halalake, ni mtu mwenye macho kunaangalia basi yote, kunaangalia wapi ni adui anaweza ingia. Ile ndio tungeomba katika mji wetu ya Uvira. Asante.
Sawa, tunashukuru.